Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wameungana kwa kauli moja kumuunga mkono mgombea wa chama cha UDA David Ndakwa katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Malava unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Katika mkutano uliofanyika leo katika eneo la Lugusi Malava, wakiongozwa na seneta wa Bungoma Wafula Wakoli pamoja na msaidizi wa rais Farouk Kibet na viongozi wengine wa kisiasa, wametaka wakazi wa Malava kujitokeza kwa umoja na kwa wingi kumchagua Ndakwa ili kuhakikisha sauti ya maendeleo inasikika.
Yule mtu mnatupatia, msinipatie mtu wa kukausha kule juu. Mnipe mtu ambaye atasimama na sisi katika bunge aunge serikali mkono. Mnipe mtu ambaye ataenda aombe kitu kwa Mheshimiwa Ruto. Nyinyi Malava mkipata, na Wakolo pia mimi nitakuwa nimepata.
Kitu ya muhimu, sisi tunataka kuona Malava iking'ara. Tunataka maji ikwishe. Tunataka kila mtu apate stima. Tunataka barabara zetu Malava zikwishe na zingine ziwekwe, tukue tuishi kama Wakenya wengine mahali pengine.
Hapo katika ukaribu na Rais William Ruto, hapo ndo tuko na maendeleo, hapo ndo tuko na barabara, hapo ndo tuko na stima, hapo ndo tuko na mshikamano wa kitaifa.
Aidha, seneta wa Bungoma Wafula Wakoli hakusita kuwashutumu wapinzani wa serikali akidai kuwa hawana ajenda ya maendeleo kwa wananchi. Aliungwa mkono na msaidizi wa rais Farouk Kibet ambaye alisisitiza kuwa njia pekee ya kuharakisha maendeleo katika eneo hilo ni kwa wakazi wa Malava kumpa kura Ndakwa kupitia tiketi ya chama cha UDA.
Tutatembea pamoja, tutapigia mtu wetu wa serikali kura. Si mnataka maji? Si mnataka barabara? Si mnataka stima? Si mnataka hospitali? Hiyo vitu inapatikana upinzani, si inapatikana serikali?
Watu nje huko wasiwapatie propaganda. Wao wanasema propaganda, na kwanza wanasema ati wanajiita United Opposition. Sasa kwanza kabla hujaingia United Opposition, unajua wanaingia kwa upinzani. Unapatia mtu kura aende upinzani, anaweza leta? Sasa huyu Ryan hajaenda nje ya serikali. Huyu Ryan anakaribia rais. Huyu Ryan alete viti ya Malava ikuje Malava. Ni kiongozi tu mmoja ndiye amechaguliwa, na watu ya Malava muunge mkono kwa njia ya heshima na unyenyekevu, ili tujenge hii Malava. Tujenge Malava ama tusijenge?
Viongozi hao walihimiza jamii kusimama imara na kuonyesha mshikamano kwa kuchagua kiongozi atakayekuwa daraja ya kuleta maendeleo na kushirikiana moja kwa moja na serikali ya kitaifa. Nikiripotia runinga ya Shahidi kutoka kaunti ya Kakamega, eneo la Malava, jina langu ni Timothy Sonic.